Ni mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jokate Mwegelo, mheshimiwa huyo.
Yep.
Unajua bwana, Unapolitaja jina hilo unatakiwa kwanza uogope, uwe na hofu ndani yako.
Unatakiwa umwite kwa heshima. Yeah, kwa sababu sio tu usimchukulie kama unaongea tu labda unamuongelea Juma Lokole au unamuongelea tu mtu wa kawaida Kalima Story, unamuongelea tu labda hata tupo na mheshimiwa, unaweza kwanza tupo na mheshimiwa, watu wanakaa makini kusikiza ni nani anayetajwa pale na wanatugeza. Tupo na mheshimiwa Jokate na mfanyabiashara mkubwa Ginimbi wa Dar es Salaam Fred Vunjabei. Hapo kidogo nakuwa umepunguza ukali wa maneno, lakini Ginimbi wa Dar es Salaam Fred Vunjabei.
kwamba mfanyabiashara mkubwa
Hapo kidogo watu wanaweza kaa ya okay, wacha tusikilize.
Jamaa mnafiki sana.
Fred ana hela. Fred ana Ginimbi wa Dar es Salaam.
Wanakuta Ginimbi wa Dar es Salaam. Ginimbi wa Tanzania ni nani?
Kamondi kametawala marozi ya kutosha, yani azivyo na mpango kununua mapikipiki si ya nini si
Lakini watu wanasema kwamba eti Fred anaweza akamzidi bwana.
Akamkalisha. Wanasemaga watu hivyo kwamba anaweza akamkalisha sababu, lakini hela ya Fred mimi huwa nakataa kwa sababu hela ya Fred ni hela ile ya biashara. Unajua hela ya biashara ni tofauti na za Mondi. Yaani Mondi yeye anaweza kapigwa simu kesho, njoo mwanangu na milioni 30 njoo pige show. Kaingiza chapu mara moja hiyo kesho na bado na maharakati zake yanaendelea kama kawaida. Lakini Fred kupata fedha ya milioni 30 ndani ya siku moja inaweza kuwa ni changamoto. Milioni 30 ndani ya siku inakuwa ni kazi sana. Mimi nahisi hivyo kwa biashara zile. Labda anaweza kapata, lakini biashara ambayo kwenye mzunguko, yani hela ambayo kwenye mzunguko, faida yake inakuwa ni ya kawaida.
Kwa maduka yale yote ambayo yuko nayo.
Milioni 30.
Mpata hata milioni 100 mwanangu.
Sasa Limonde sasa jumlisha yote mauchafu chafu yote mara YouTube mara mpaka yani yote yale ukijumlisha na tushoti kitokea maana kuna katua mwangu Marekani hapo njoo pige show hata 7 hivi uzunguke hata wiki mbili. Piga hata milioni 200 karudi kana vimba. Ndio Ginimbi wa Tanzania.
Bwana, tumetoka kuwaletea story kwamba Mheshimiwa Jokate Mwegelo ameweza kutoa sifa kwa Vunjabei baada ya kutengeneza uzi mkali Simba.
Okay, jezi.
Na amekuja hapa kuposti. Sasa sema comment za watu kidogo ndo zimechanganya mambo. Zinawaleta kwenye swala zima la mahusiano. Na tunafahamu siku za hivi karibuni hata wale wahusika, watu wa karibu na Fred Vunjabei walisema kama Whozu. Whozu alisema bwana, sisi tumepata mtu ambaye yuko understand, smart, nchi na mheshimu So watu wakaenda moja kwa moja wakapigia mstari
Yuko vizuri, nchi na mheshimu, kiongozi. Jokate kwa sababu kwamba Hamisa si ni nini alikuwa kwa maana yake wakaamini kwamba bosi sasa hivi ana kitu kipya ambacho ni mheshimiwa DC wetu. Ni lazima sisi ni jambo la heri kwa sababu hii pia Mange Kimambi analiongeaga sana kwamba DC sasa hivi yupo na Fred Vunjabei, na Mange Kimambi kidogo sio ni mtu ambaye ana detail nyingi sana za chini chini analetewa na watu kwamba DC sasa hivi yupo na Fred Vunjabei.
Na sio dhambi, na kitu ambacho mimi pia naona kwamba watu wakishadadi sana wanaona ni mahusiano fulani hivi ya heshima, Kwa sababu Fred Vunjabei naye
Ya heshima. hana skendo zile mbaya mbaya pia na mheshimiwa. Kwa hata mheshimiwa hata kujiweka pale kama kweli wapo wote kamwangalia mara mbili mbili, asema huyu kijana nikisema kwamba nimkatae, niwe naye afu ana skendo za hivi hivi, si itaniharibia mimi kwa sababu mimi ni kiongozi mkubwa. By the way pia huyu hapa sasa hivi ameshapewa uongozi kwenye chama. Fred Vunjabei si ni katibu wa nini nini vijana, si mambo ya mahesabu ya pesa pesa, lakini walimweka kijana. Niliona kuna mtu alilalamika sana, mnakuwa mna chama mnakiua, mnachukua tu kisa mtu ana pesa, hamwangalii kama anajua kuongea fact. Sasa namna gani hivi uongozi unaenda wapi huu? Lakini yeye pia sasa hivi maana yake wali hadi chama kimeshamwona kwamba kijana yuko smart huyu, inabidi tumweke. By the way ukimwangalia kusikiza maneno ya Fred Vunjabei unaona kwa jamaa yuko vizuri, yuko understand.
Yanakutia hamasa kama kijana upambane zaidi. Wolper bwana, baada ya Jokate kuwa amesema kwamba moja kati ya vitu vinavyotoa hamasa kwa sisi vijana ni pale ambapo kijana anapoaminiwa na kufanya vyema. Leo nimeona nimpongeze Fred Vunjabei kwa kazi nzuri aliyoifanya na kutupa heshima kubwa vijana wa Kitanzania kwamba tunaweza. Rai yangu kwa vijana wote, ukiaminiwa onesha uwezo wako. Kweli uzi ni mkali ila wajangwani kiboko yao. Alafu akaka emoji za kucheka. Alafu akaweka hashtag praise team, hashtag uzi mkali.
Sawa sawa.
Maneno fulani vya kiutu uzima.
Yeah, mna kuandika andika vitu vya ovyo. Unajua hapo unaangaliwa na nchi wewe.
Umeandika nini? Post imeingia. Watu shatani on notification zote. Ukiingia tu unasema kaandika nini? Unasema okay, kaandika vitu smart.
Wolper akaja akasema Jangwani oye. Alafu Jokate akamjibu oye. Huyu hapa anasema kwamba najua, anasema kwamba najua ushindwe, naomba aje Simba please.
Okay, najua na ni Fred Vunjabei kwamba hashindwi, yani maana yake kumshawishi Jokate akaja Simba.
Ushindwe na
Na mambo ya mpira hayo.
mambo ya siasa. Kalima Story sasa ameandika nini hicho ndugu yangu, mbona kama kieleweki? Kwa sasa kwamba ila Jokate wewe sijui kwa nini I say uko Yanga.
Okay.
Kwa sasa kwamba ukiona jamani, kwa sasa kwamba mnaendana sana.
Wanaendana. Jambo zuri.
Sasa kwamba sure. Kwa sasa kwamba kuna kitu mbona Fred Vunjabei kwamba kuna kitu mbona Fred Vunjabei hatukielewi kuhusiana na huyo mdada.
Sasa nataka elewe nini? Mnataka muelewe nini? Mnatafuta makubwa nyie.
Wanajua wenyewe. Sasa kwamba anasema kwamba acha mambo yako DC. Uzi wa Simba ni mkali kuliko wa Yanga. Sasa kwamba kwa nini usiseme baby ukasema kijana?
Eti kwa nini usimuite baby?
Kwa nini usiseme baby jamani eh?
Baby. Unajua sasa hivi DC ndio anaheshimika sana. Kwa hiyo msimwambie maneno ya ovyo ovyo.
Eti leo nimeona nimpongeze baby wangu kweli.
Hapo kweli DC kama DC. Nakumbuka hata Diamond inasemekana kwamba washakuwa kwenye mahusiano kitambo sana enzi zile, Jokate, lakini Diamond alipoitwa kwenda kule Kisarawe alikuwa anamheshimu sana, anakaa naye futi 2, yani mbali kabisa, kwambia, afu anakaa kistaarabu kwa sababu ya ni DC. Anamheshimu sasa, afu DC aje andike baby na kuaje hiyo?
Sasa kwamba naona mheshimiwa unaukubali kishingo pande kikubwa, na washauri wale watu pale muwaondoe.
Watu wa Yanga msongamano.
Wale watu ambao wanao kwenye jezi. Kwa sasa kwamba really kabisa DC kasema, kwa sasa kwamba hapo nimekuelewa, kwa sasa kwamba haipingwi hiyo, kwa sasa kwamba Jokate namshukuru kwamba tunashukuru umeusifia uzi wetu. Ungeuvaa ingenoga zaidi.
Okay.
Ongea saa kwamba tukitoa misukule itasaundi sana. Kwa saa kwamba mheshimiwa wa wilaya ya Vunjabei, thank you for appreciation. Kwa saa kwamba Wajangwani umejaa misukule tu. Kwa saa kwamba fact kabisa madam. Kwa saa kwamba mheshimiwa ungevaa ungeona uzi ulivyo mkali zaidi. Umeingia saa kwamba wewe si jamani, watu wanaandika mambo ya ajabu. Kwa saa kwamba mzee mwenzangu kausha tu. Umeingia saa kwamba tatizo lako ni utopolo. Kwa saa kwamba Mkinga na Mngoni mmekalia kakochi kadogo sana.
Yaani watu wanafuatilia vitu vya ajabu.
Eti Mkinga na Mngoni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.